Mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Zaituni Hamza amefunguka baada ya kupokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 500 ambazo ni fedha zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia bohari ya dawa MSD.
Leo tuko hapa katika hospitali ya wilaya ya Ilala ambayo ni Kivule District Hospital. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea mizigo kutoka kwa wenzetu wa Bohari ya Dawa MSD. Kitu pekee kama mlivyouliza, tunajivunia nini kwenye serikali hii juu ya upatikanaji, juu ya uboreshaji wa huduma za afya? Kiukweli kabisa watumishi wa sekta ya afya wamekuwa wakishuhudia mabadiliko makubwa na chanya kila siku. Kama mnavyoona hapo, haya magari yanakuja ni tani tano magari ya tani tano lakini matatu. Vifaa tunavyoenda kupokea, tunaenda kupokea vifaa vyenye thamani ya milioni 500, ambayo fedha hizi ni zile fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameingizia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kupitia MSD. Kwa hiyo tumeona tunayo fedha ya kutosha kuelekea kwenda kufanya uzinduzi wa vituo vyetu vya afya vitano, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kuiwezesha halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Sasa hivi tuna vituo vya afya vitano vinaenda kuzinduliwa mwezi huu wa 9, mwisho wa mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10. Tunaenda kuzindua kituo cha afya cha Majohe ambao kuna jengo la mama na mtoto pale na theater. Tunaenda kuzindua kituo cha afya cha Kiwalani, tunaenda kuzindua kituo cha afya cha Segerea, kituo cha afya cha Kinyerezi, lakini pia tuna majengo mengine ambayo yanaendelea na ujenzi ambao tunategemea mpaka mwezi wa 10 tutakuwa yameshakamilika. Hivyo basi tukaona kuna umuhimu zaidi wa kuweza kukusanya vifaa ili muda unapofika tusisubiri tena vifaa kutoka MSD. Kumbuka MSD inahudumia Watanzania wote kwa ujumla. Sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tulikaa tukasema ni lazima tuwe na mikakati, lini tunaenda kukamilisha haya majengo, lakini pia sio lini tu yatakapokamilika yatakaa kusubiri vifaa, hapana. Tunayo fedha iko kwenye bohari ya dawa. Kwa hiyo kuanzia wiki iliyopita tulikuwa tukifanya mawasiliano na wenzetu wa MSD na tuwashukuru sana MSD chini ya uongozi madhubuti wa kakangu Mavere Tukai. Amekuwa ni kiongozi wa mfano MSD, hatujawahi kujuta huu mwaka mzima. Upatikanaji wa dawa umekuwa ni zaidi ya 92%. Katika kipindi ambacho pekee hatujawahi kupata malalamiko juu ya upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu ni kipindi hiki. Lakini kama mnavyoona vifaa tiba, hapo tunaenda kupokea seti ya vitanda vya kisasa 150 ambavyo tunaenda kusambaza kwenye vituo vyetu vyote vya afya ambavyo tunaenda kuvizindua mwisho wa mwezi na mwezi ujao. Lakini pia tunaenda kupokea vifaa, mashine zile, tunaenda kupokea vent zile kwa ajili ya upumuaji mtu katika hali ya kutaka kusaidiwa kupumua katika life saving. Lakini pia tunaenda kupokea vitanda kwa ajili ya examinations, tunaenda kupokea ultrasound, mean ultrasound zile ambazo ni portable ultrasound za kisasa 32 kwa vituo vyetu vyote. Na hii tumeweka kwa sababu ya RCH. Hii tunaenda kuwekeza sasa na kustrengthen eneo la mama na mtoto, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameonyesha dhamira yake ya dhati kabisa kuhakikisha mama huyu anayeleta uhai hana sababu ya kufa. Kwa hiyo sisi tukakaa tukafanya mikakati, ni kitu gani ambacho kinapelekea kinaweza kusaidia kupunguza walau kwa kiwango hata kidogo watoto hawa ama mama huyu asije akafa. Tukasema tuwekeze ultrasound specific kwenye RCH kwa ajili ya kuweza kudetect changamoto ambazo mama ama mtoto katika kipindi cha awali kabisa. Kwa hiyo lakini hapo hapo kama mnavyoona leo tulikuwa tunafanya uzinduzi pale na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa juu ya dispatching ya M-Mama. M-Mama ndo habari ya mjini sasa hivi. Na M-Mama hauwezi kuwa na kusema unaenda kusave mama na mtoto kama una uhakika wa dawa, kama una uhakika wa infrastructure na vifaa vyake ndani, lakini pia kama una uhakika wa transport system kwa ajili ya kumsafirisha huyo mama na mtoto mdogo. Sisi kama Halmashauri ya Dar es Salaam tumefanikiwa mpaka next week tunaenda kuweka kwenye halmashauri tu nzima ambulance 7 zilizokuwa grounded sasa hivi ziko Temesa na 3 zimeshatoka na nyingine 7 na nyingine 4 zinaenda kutoka next week. Kwa hiyo tumeikaa tukajitafakari kwa kiasi gani sasa tunaenda kusaidia Mheshimiwa Rais sasa kupunguza maumivu yake anayohangaikia kwa ajili ya Mtanzania apate afya madhubuti, kwamba na sisi kama wataalamu tuwekeze juhudi zetu na maarifa yetu katika kusimamia yale maono yake. Na ndio maana tume strengthen referral system, tumeenda ku strengthen kwenye kama mnavyoona upatikanaji wa vifaa tiba. Tanzania ni kubwa, kwa hiyo mjanja ni yule anayepata mwanzo. Kwa hiyo sisi tukasema hapana, kabla wengine hawajaanza kufuata sisi tufuate mapema. Lakini vile vile kama mnavyoona hii ni halmashauri ya hii ni hospitali ya wilaya.
Mnavyoiona hapa majengo haya yote, kila jengo lina thamani ambayo ni thamani kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Halmashauri ya Dar es Salaam chini ya kiongozi wetu kakaangu Jomari Satura, lakini pia tukisimamiwa na kamisa wetu kakaangu Edward Mpogolo, tumekubaliana kwamba tunaenda kuifanya halmashauri ya jiji kwa maana kuwa ya mfano, si tu Tanzania, mpaka nje ya Tanzania watu kuja kujifunza hapa. Tumenuia kwa maana ya dhati kabisa, na tayari tumeshaona wenzetu wakija kujifunza hapa. Tulipokea timu kutoka Malawi wamekuja kujifunza hapa juu ya masuala ya afya, lakini pia tumepokea timu kutoka Mombasa last 2 weeks wamekuja kujifunza hapa, na tunasema tutaenda kuwa ni Center of Excellence Tanzania kama jiji lilivyo, kama jina lake. Kwa hiyo sisi tumenuia na tumeamua kabisa kwenda kuisimamia sekta ya afya kuwa ya mfano. Tushukuru, shukrani za kipekee ziende kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ya dhati kabisa anakoifanya. Sisi wa Tanzania tuliko chini hatuna zaidi ya kumwombea dua. Sisi tukikaa tukiamka, sisi zetu ni dua, tunamwombea dua. Mungu endelee kumsimamia kwa maono haya, kwa sababu bila afya huwezi kuwa na uchumi endelevu. Bila afya huwezi kuamka asubuhi kwenda kwa. Kwa hiyo kwa kitendo hiki, kwa kuifanya sekta ya afya kuwa sekta ya kipaumbele kwake, sisi watumishi wa sekta ya afya tunamshukuru sana, tunamshukuru. Lakini hatujaishia tu kwenye vifaa tiba. Tukija kwenye masuala zima ya maslahi ya watumishi, haijai kutokea watumishi wakaja wakawa wameajiriwa wakaja na pakeji yao ya kujikimu. Ni kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia haijawahi kutokea watumishi wameshaajiriwa huko vituoni, lakini kuna trainings tofauti tofauti zinapatikana kwa ajili ya kuwawezesha kuwa na ujuzi kwa kile ambacho wanachoenda kukifanya. Kwa hiyo sisi kwa kweli hatuna mengi, kwa sababu tunaweza, nafikiri mnaweza kuona mnavyoshuhudia vitu ambavyo vinafanyika kwenye sekta ya afya. Mimi niwashukuru sana. Asanteni sana.
Okay.
Tunaishukuru Wizara ya Afya. Tunaishukuru Wizara ya Afya, lakini pia wizara ambayo ni inayotekeleza mipango mizima na sera nzima za afya ambayo ni TAMISEMI. Viongozi wetu wamekuwa ni wasimamizi ambao ni wabega kwa bega, wala hawaoni shida kukuambia pale kuna hiki, hapa kuna hiki, tufanye pamoja. Tumekuwa tunatembea moja pamoja field, tumekuwa tukifanya kazi wote field, lakini yote ni kutokana na maono yao na wao pia ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi tunaipongeza na tunawashukuru sana. Lakini pia kwa upande wa TAMISEMI, kaka yetu Mchengerwa amemwona sasa hivi speed anakokuja nayo, wanasema speed of light. Kwa hiyo sisi wote kwa kweli hatuna cha kufanya.